A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Almabniyu ala dhammi, jina ambalo ni mabni kwa dhamma. Walamma faraghtu min dhikri almabniyi ala alfathi, nilipomaliza kulielezea lile jina ambalo ni mabni kwa fatha, dhakartu almabniya ala dhammi, nikaielezea ile jina ambalo ni mabni kwa dhamma. Wamathaltuhu, na nikatolea mfano bi qablu wa ba'du, kwa matamko mawili haya qablu na ba'du. Wa ashartu, na nikaashiria ila anna lahuma, ya kwamba yana matamko mawili hayo arba halatin, hali nne. Ihdaha, hali ya kwanza, an yakuna mudhafaini, kuwa matamko mawili hayo ni mudhafu. Fayurabani nasban, hapo yatairabiwa kwa fatha ala dharfiyya, kwa sababu ya ile, kwa sababu ya kuwa kwake ni dharfu. Au khafdhan, au zitairabiwa kwa harfi jarri bimin, kwa kuikadiria ile min. Taqulu, utasema ji'tuka qabla zaidin wa ba'dahu, nimekujia wewe kabla ya Zaidi na baada yake. Kwa hiyo fatunsibuhuma, utayanasibisha matamko mawili hayo, yani qablu na ba'du, ala dharfiyya, ya kwamba ni dharfu. Wa min qablihi, na min qablihi, wa min ba'dihi. Fatukhfidhuhuma, utayafanya majruru matamko hayo bimin, kwa min. Qala Allahu ta'ala, Mwenyezi Mungu mtukufu amesema, kadhabat qablahum qaumu nuhin fabiayi hadithin ba'da Allahi wa ayatihi yu'minun. Wa qala Allahu ta'ala, alam ya'tihim naba'u alladhina min qablihim min ba'di ma ahlakna alquruna alula. Sawa, hiyo ilikuwa ni hali ya kwanza. Alhalatu thania, hali ya pili, shekhe wangu, an yuhdhafa almudhafu ilayhi, yule mudhafu ilayhi kuondoshwa, lakini wayunwa thubutu lafdhihi, na pakakusudiwa kuthibiti tamko lake. Mudhafu hayupo, lakini tunakusudia tamko lake kuwepo. Fayurabani al-i'rab al-madhkura, katika hali hii yatairabiwa majina haya hiyo irabu iliyotajwa hapo nyuma, lakini bisharti wala yunawanani, wala hayatotiwa tanwini, liniyati lidafa, kwa sababu ya kuikusudia idafa. Wadhalika, na hilo ka kaulihi, kama kauli yake mshairi aliposema, wa min qabli, na kabla ya hapo, nada kullu maula, kila mtawala alimwita qaraba, ndugu wake wa karibu. Fama atafat maula, hayakumuonea huruma mtawala, alaihi alawatifu, mapenzi. Tuko sawa sawa. Maudhui shahidi yetu iko wapi? Wa min qabli. Haya, arriwayatu bi khafdhi qabli, maelezo yamekuja kwa kuitia jari hiyo tamko khafdhu, hiyo qabli, tena bi ghairi tanwini, pasi na kuweka tanwini, ai wa min qabli dhalika, ilikuwa hivyo. Hiyo dhalika ndio imeondoshwa hiyo. Fahadhafa dhalika, akaliondosha hilo neno dhalika, minal lafdhi, katika tamko, waqaddarahu thabita, na akalikadiria uwepo wake. Waqaraa al-Juhdariyu, huyu mzee Juhdariyu wal Aqidiyu walisoma aya ya Mwenyezi Mungu ifuatayo hapa mbele. Walisema vipi? Lillahi al-amru min qabli wa min ba'di, bil khafdhi bi ghairi tanwini, kwa kuitia kasra bila ya tanwini, ay min qabli al-ghalabi, asili yake kabla ya kushindwa, wa min ba'dihi, min qabli al-ghalabi, kabla ya kushinda, wa min ba'dihi, na baada yake. Fahadhafa almudafa ilayhi, Akaiondosha ile mudhafu ilaihi, wa qaddara ujudahu thabita, na akakadiria kuwepo kwake au kuthibiti kuwepo kwake. Alhalatu thalithatu, hali ya tatu shekh wangu, an yuqtaa, kukatwa matamko hayo, anil idafati lafdhan, kuepukana na idhafu kimatamko. Hapa wala yunwa almudhafu ilayhi, mudhafu ilayhi hakusudiwi hapa. Kwa hiyo fayurabani aidan, yatairabiwa matamko mawili hayo, al-i'rab almadhkura, irabu iliyotajwa huko nyuma, walakinnahuma, lakini matamko hayo mawili yunawanani, yatatiwa tanwini, liannahuma, kwa sababu matamko mawili hayo hina idhin, wakati huo, ismani, yanakuwa ni majina mawili tena tamani, timilifu, kasairil asma'i nakirati, kama majina mengine ya nakira. Fatakulu, utasema jiituka qablan, nimekujia wewe kabla ya hapo, wa ba'dan, na baada ya hapo, wa min qablin, na kabla, wa min ba'din. Qala shair, fasagha liyasharabu, kikawa chepesi kwangu mimi kinywaji, wa kuntu qablan, na nilikuwa kabla ya hapo, akadu, ninakaribia, aghassu, kukwamwa na kiu, bilma'il furati, katika maji ya mto wa Furati. Tuko sawa sawa shekhe wangu eh? Wa qaraa ba'dhum, na baadhi yao wakasoma lillahi al-amru min qablin wa min ba'di bil khafdi wat tanwini. Alhalatu rabi'a, hali ya nne, an yuhdhafa almudhafu ilayhi, yule mudhafu ilayhi kuondoshwa, wayunwa maanahu, na pakakusudiwa kuwepo maana yake huyo mudhafu ilayhi, duna lafdhihi, kinyume na tamko lake. Katika hali hii fayubnayani hina idhin, hujengewa wakati huo, ala dhammi, kwa dhamma, au hufanywa mabni wakati huo ala dhammi, kwa dhamma, ka qiraati sab'at, kama qiraa saba iliposema lillahi al-amru min qablu, lillahi al-amru min qablu wa min ba'du. Sawa sawa. Wa qawli, na kauli yangu pale niliposema wa akhawatuhuma, nilisema hivyo, aradtu bihi, nilikusudia hiyo akhawatuhuma asmaul jihati sitti, ni ile majina sita ya pande, wa awwalu na awwalu, wa dunu na duna, wa nahwuhunna, na mfano wa hayo. Qala ash-sha'iru, mshairi akasema, la umruka, la amruka, na kuapia wewe shekhe wangu, ma adiri, sijui mimi, wa inni, na mimi, la aujalu, nina wasiwasi kweli kweli, ala ayina, ni yupi kati yetu, ta'dul maniyatu awwalu, mauti yatamkimbilia kwanza. Tuko sawa sawa eh? Waqala akhar, na mwingine akasema, idha ana lam umanu alaika, iwapo mimi sikuaminiwa kwako wewe, walam yakun liqauka, na hakukuwa kule kukutana na wewe, illa min warau warau, isipokuwa kwa kupeana migongo. Sawa eh? Wabillahi tawfiqi.